Kuelekea mtanange mkali barani Afrika ikikutanisha vilabu vikubwa, vilabu nguli kati ya Simba dhidi ya Al Hilal. Klabu hii yenye historia kubwa barani Afrika, lakini pia historia kubwa duniani kote, klabu ya karne kwa Afrika, lakini pia ni klabu iliyochukua makombe mengi duniani, ikianzishwa mwaka 1907. Hii ni Al Hilal kutoka pale nchini Misri. Ni nembo ya nchi, ni nembo ya taifa la Misri. Klabu hiyo itakwenda kukutana na Simba katika kombe la African Football League. Awali kombe hilo lilikuwa likijulikana kama African Super Cup, kombe ambalo litakuwa lianzie Ulaya, lakini vyama vya soka Ulaya vilikataa kombe hilo kuanzishwa humo. Sasa tunakwenda kutizama head to head kati ya Simba na klabu hiyo ya Al Hilal. Klabu hizi zimekutana mara nne. Katika kukutana kwao mara nne, unaweza kuona Al Hilal imeweza kushinda mara mbili na Simba ikishinda mara mbili. Kwa hivyo hakuna mbabe katika vilabu hivi toka vikutane. Tunakwenda kuangalia mechi ya kwanza ambapo alikuwa tarehe 2 mwezi wa pili 2019, ilikuwa katika group stage ya CAF Champions League, yani kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba hapa iliweza kupigwa mkono bao 5-0 dhidi ya klabu hii, magwiji wa soka nchini Misri, barani Afrika kwa ujumla. Mchezo wa pili ulikuwa tarehe 12 mwezi wa pili 2019, Simba ilishinda bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unaweza kuona hapo. Lakini mchezo wa tatu ulikuwa tarehe 23 mwezi wa pili 2021, klabu ya Simba iliweza kushinda bao 1-0, na ukumbukwe bao hili lilifungwa na Luis Jose Miquissone, ilikuwa bonge la goli ambalo lilimfanya mchezaji huyu kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Al Hilal kwenda pale nchini Misri, lakini pia hakufanya vizuri sana kwani alikuwa anakaa benchi na baadaye kurudi tena nchini Tanzania. Mchezo wa mwisho ulicheza tarehe 9 mwezi wa 4 2021 ambapo Al Hilal aliweza kushinda mchezo huo bao 1-0. Kumbuke kuwa 2021 tarehe 23 mwezi wa pili Simba alipofunga Al Hilal, lakini alikuwa anaongoza katika kundi hilo ambalo pia El Merreikh alikuwemo katika kundi hilo la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo wamecheza michezo minne, Simba ikibuka na ushindi wa michezo miwili na Al Hilal yeye akibuka na ushindi wa michezo miwili. Al Hilal akipata jumla ya magoli 6 na Simba akipata jumla ya magoli mawili, akishinda michezo miwili na magoli yake mawili, bao 1-1. Lakini Al Hilal yeye akipata ushindi mnono wa bao 5 kwa mechi ya kwanza pale kukutana mwaka 2019, lakini mchezo wa pili waliweza kushinda wakiwa kwao nchini Cairo bao 1-0. Kwa hiyo unaweza kuona Simba inavyocheza nyumbani na rekodi nzuri sana, kwani hajawahi kupoteza mchezo dhidi ya Al Hilal ikiwa nyumbani, na Al Hilal pia na yeye hajawahi kupoteza mchezo akiwa nyumbani kwake. Michezo minne, kila mmoja akishinda mchezo miwili. Tusubiri kuona mchezo unaokuja huo, Simba dhidi Al Hilal.